Sajili wachezaji, narudieni tena. Washabiki wa Simba wote wa kiume, kapigeni watu roba mitaani, wanawake fanya biashara mnavyojua, nendeni zaidi mkakato vidole ili mkasajili wachezaji, bila hivyo nitawadhalilisha zaidi.
Lakini juzi vilitoka vile viwango vya timu yenye thamani kubwa na Simba yuko juu, amemwacha mbali sana Yanga.
Narudieni tena. Ngoja nikuulize swali. Subiri kwanza. Wewe mwandishi wa habari nakuuliza swali. Mfano wewe kama wewe kuna sehemu una mwanamke unampenda. Mwanamke ni wa kawaida. Utasema mzuri mbaya? Lazima useme mzuri. Kafu na Simba ni mtu na shemeji. Ndio maana wanajaribu kumnyanyua nyanyua. Simba ananyanyuliwa tu.
Lakini miaka yote hii ambayo amefika robo finali amefika kwa kunyanyuliwa.
Narudia tena. Tukiangalia Botswana alimshusha shirikishi. Alafu mimi Yanga nimeenda moja kwa moja kwenye robo. Simba hapa kahangaika miaka 4 mpaka kuja kufika kwenye robo. Sio kama umenielewa? Kikosi cha Yanga timu yoyote itojitokeza iwe Real Madrid, Arsenal, Manchester tunachinja.
Kwa hiyo salamu zako za mwisho kwa wana Msimbazi leo.
Wana Msimbazi. Wana Msimbazi. Nawaambieni ukweli. Emediali, acheni kuwapotosha wanasema mbora muongeeni ukweli, mchange mia mia, mwende mkasajili nje, msajili Ronaldo, sajili Messi, Mayele anawaweka. Huo ukuta mlioweka wa Onyango Swina na nini, mmemwekea Kagera.
Wanakuambia
Nina utoboa ukuta.
kuna Jean Beleke.
Nani Bereka na nini?
Jini, ni Jini eh?
Jini.
Jini Otto.
Nimekiangalia kiwango chake. Kiwango chake ni kama Changasa.
Eh?
Ni kama Changasa. Ila kiwango cha Mayele mfananisha nani? Ronaldo Dreamer.
Eh?
Narudieni tena.
Eh.
Ngoja kwanza basi nini bana? Narudieni tena. La mwisho namaliza.
Ndio. Ndio.
Hiyo naliongelea kila siku, sio mimi. Kafu ndo amesema. Wana Simba, nisikizeni vizuri. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba.
Sasa mi ili niamini hayo maneno yako, nataka useme kitu kimoja tu. Sema mimi nafuatilia GNT Online TV. Hii hapa hii.
Sikilizeni, nitashindwa kuitaja. Ila nitaongea vizuri. Kama wewe ni mwananchi Mtanzania ufuatilii TV unakosa mambo mazuri. Hii ndio TV bora. Wana kibali kutoka kwa Mungu, ina vitu vizuri, imekuza mipira, iko vizuri. Kibali kutoka kwa Mungu. Mipira yote Simba na Yanga na hawa wamechangia. Mungu aibariki.
Wala mimi nishukuru sana. Wala mimi nimemaliza na shabiki wa Young Africans na sasa naenda kwa shabiki wa Simba. Wala asiondoke kwanza, eh? Asiondoke.
Huyu ni shemeji yangu.
Eh?
Kwanza
Unasema? Ah, hiyo kauli ya kwanza kwanza.
shemeji yangu.
Shemeji yako.
Huyu shemeji yangu. Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Kwanza nataka kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Shehe, unijui si Mwarabu mweusi wewe?
No, nataka watu wengine wafahamu.
Mwarabu mweusi.
Hebu umesema huyu ni nani?
Shemeji yangu.
Shemeji yako huyu.
Yeah.
Ah? Mbona anaondoka?
Usiondoke.
Bro, mbona unaondoka? Usiondoke. Usiondoke.
Umesikia? Usiondoke shemeji. Wewe umekaa nimekusubiri.
Mwarabu, mimi nataka kusikia kwanza neno lolote kuelekea game ya baadaye ya jioni.
Gemu la jioni mimi kwangu sina shaka. Kwanza wana Simba leo tumekuja tunasemaje? Wala hatulingi.
Eh?
Wala hatulingi.
Mnaenda kushinda na mnaenda kumfunga mtu nne na Chama anaenda kuingia kambani na Bereke anaingia kambani na Onyango anamkaba mtu na
Wala hatulingi. Wala hatulingi. Wala hatulingi. Wala hatulingi. Wala hatulingi.
hao ndo.
Sasa tunarudi tena. Kwanza amekuja uwanjani, mshabiki wa Yanga hana pesa. Hana pesa.
Pesa.
Ana tiketi hapa nimemnunulia shilingi 10,000, nimempa anayo mfukoni, naomba tu aonyeshe. Tunarudi. Unajua nikwambie kitu. Hii mechi ya leo sisi mechi ya kwetu.
Ndio. Ni ya kwenu. Kwani ya kwenu.
Kabisa, mechi ya kwetu. Kuanzia wachezaji, viongozi, wanachama, mashabiki, tuko imara. Sijui umenielewa?
Kwamba Yanga hayupo imara.
Nani? Yanga.
Mwananchi.
Nani?
Mwananchi.
Sasa mwananchi atakuwa huyo. Kuna neno uliongea, ulisema kuhusu, aliongea kuhusu klabu bingwa, anasema tumebebwa. Nikwambie kitu, timu bora dunia ukizungumzia kwa sasa hivi tuko klabu bingwa. Timu na sisi timu 8. Hivi ukihitaji kuna timu 8. Ukihitaji wote ukizizungumza, si lazima utahitaji Simba Sports Club. Hivi nikuulize swali. Je, ungekuwa kama unajua, wewe ungeenda kwenye Lusa?
Eh?
Tena ile kombe la Lusa. Mimi niko kila ubingwa, kila ubingwa. Leo unajua naingia uwanjani kama naenda kuchezana na Mungu.
Eh?
Leo mimi kama nachezana na Mungu naingia uwanjani kama nachezana na Mungu.
Wananchi wanakusikia huyu.
Sababu gani? Kuna mechi naisubiri yule Mwarabu, sababu na hasira naye na mkubwa mwenzangu yule nani kwanza, na hiyo siku leo tumeingia na neno letu tunasema kwamba wala hatulingi. Hiyo siku tunacheza na Waarabu, hiyo tunanogea tunasema tutakuja, tunasemaje? Karibu mgeni uone.
Wewe nimuulize swali, namuuliza swali,
Karibu.
Karibu mgeni uone hiyo mechi.
ngoja. Nimuulize swali. Subiri basi.
Wachezaji leo nakuhakikishia, wa kwanza kabisa mzee wa kunyunyiza Sakho.
Anarudi. Alafu ukirudi hapo kuna staili ya wana Simba tunaingia. Tunaingia hivi. Hiyo ndio staili yetu wana Simba. Lazima anashinda. Kwa hiyo tunamaliza
Lazima amalize. Unaambiwa
kila
ni bora Simba acheze na Al Ahly lakini sio mwananchi.
sio mwananchi. Sababu gani? Mimi namtafuta mkubwa mwenzangu ndio sababu na hasira naye.
Kwa sababu mnapigika.
Kupigika nani?
Si ametoka kuwapiga juzi 2-1.
Sisi ametupiga 2-1. Kuni kombe gani?
Ni ngao.
Kumbe kuni ngao. Mimi nikifikiri kuni ligi.
Ametoka kuwapiga 1-0 kwenye FA nusu finali.
Amegombea kuni mwaka gani?
Mwaka jana, msimu uliopita.
Kwa mimi mwaka juzi nilimfunga wapi?
Mlimfunga FA.
Kumbe na kumbukumbu.
Lakini mechi za karibuni zimetoka kumia.
Mechi gani nimeumia?
Mechi ya ngao, mechi
Anitajie kuanzia mwaka juzi mpaka mwaka huko ni ligi kanifunga mechi ngapi?
kwenye ligi hajakufunga.
Sasa hajanifunga. Kwa hiyo basi, kwa hiyo kama hajanifunga, basi mimi ndio maana natamba. Ndio maana tumekwambia wana Simba tunaingia leo uwanjani, hatulingi na staili yetu hii hapa tunaingia leo. Hiyo ndio staili yetu. Alafu na mjomba mwingine anakufanyia hivi.
Leo kuna taarifa ambazo zinazagaa huko Manula na Beno wanaweza wasiwepo. Kama hawatakuwepo hao wachezaji, huoni kwamba inaweza ikawa ni pengo kubwa mkaadhibiwa?
Sio pengo, yule bwana mdogo sana anajua kudaka Ali.
Ali Salim
Ali Salumu, hakuna mchezaji alikuwa anamuombea dua zangu zote jana. Nilikuwa kuna baadhi tumekaa na wanachama wana Simba, tumekaa tunadiscuss kuhusu game la leo. Nikwambia yule Ali Salumu adake hii mechi.
awaoneshe,
Wakaniuliza kwa nini, kwamba yule dogo anajua mpaka yani mpaka balaa.
alafu kizingatia wale wa kawaida sana.
Hasa Yanga mimi leo mimi naingia mimi simuone. Nilisha kuongea wachezaji wa Yanga wale wote sawa sawa na mguu wa chama. So Aziza, so Joyce, wachezaji wa Yanga wote wale.
Sio Mayele.
Wote so sasa ngoja nikuulize swali. Huyo Mayele sikatoka Kongo?
Ndio.
Baleke katoka wapi?
Kongo.
Baleke anachukua kiatu bora, kwani nani huyo wa kutikisa manyonyo kwani hakuwepo?
Alikuwepo pale.
Sasa unataka kuniambia kitu gani?
Kwa imeisha hiyo.
Katoka kule kaja hapa, anakuja kutamba, anakuja kuja kutamba kuja kutikisa manyonyo Tanzania. Asante sana.
Shukrani sana.
Lakini tunawasubiri wakubwa wenzetu tarehe 21. Huyu bwana mdogo sana. Hii mechi ya leo tunacheza kama tunacheza na Mungu tu.
Bwana, shukrani sana. Bado niko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa nje hapa ambapo baadaye majira ya saa 11 jioni mbungi litapigwa. Mwenyeji Simba atakuwa anamkaribisha Young Africans. Niko na mzee wangu hapa. Kwanza mzee, habari ya kazi?
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo safi.
Unaonesha kukata tamaa sana.
Sija na amani. Nina amani.
Mbona umetulia sana mzee wangu?
Ni furaha tu ninayo ya kutosha. Na furaha ya kutosha.
Vipi kuelekea mechi ya baadaye?
Macha baadaye jitu linakufa tatu. Jitu linakufa tatu.
Mnaenda?
Jitu linakufa tatu. Kufa tatu.
Jitu linakufa tatu.
Tunaye jini. Tunaye jini.
Naye jini.
Jini.
Wanaye Mayele.
Otu.
Wanaye Mayele.
Baleke.
Wanaye Mayele.
Haaland wa Bongo.
Wanaye Fiston.
Fiston. Yule shoga wa kule Kongo kule.
Wanaye Msonda.
Mtikisa matiti. Mtikisa matiti.
Anawaweka leo.
Sisi Msonda, Msondo.
Mayele bado goli moja tuwafikisha magoli 50 tangu aanze kucheza ligi ya Tanzania, na anakuambia hii ni leo.
Mbabe wake kaja. Bwana wake kaja katoka Kongo. Otto Baleke.
Amekuja kumuonesha.
Haaland wa Bongo. Kamfuata hapa.
Inaisha leo.
Leo kinaisha basi.
Nini kinakupa jeuri?
Ubora wa timu.
Ubora wa timu. Mbona lakini mmeachwa, Yanga yuko juu amewazidi point 8.
Haijalishi. Sisi huko ndani huku tulishamaliza.
Mshamaliza.
Tulishamaliza. Tuko nje huko.
Nje huko.
Ndio maana tarehe 21 anakuja mkubwa mwenzetu Wydad kutoka Morocco. Wydad.
Lazima ishe.
Mechi ya leo ni maandalizi.
Kuelekea
Maandalizi kuelekea Wydad.
Bora hizi ni shamla shamla kuelekea mechi ya baadaye. Wana Simba wamechachama kweli kweli. Wana inaisha hiyo.
Maandalizi. Maandalizi.
Mnamaliza.
Kitu linauma.
Wananchi mna fight sana. Jitu linakufa. Jitu linakufa. Jitu linakufa. Jitu linakufa. Bwana, naambiwa jitu linakufa baadaye.
Lazima ife.
Naambiwa jitu linakufa tatu.
Leo nyoka inakufa.
Jitu linakufa tatu leo.
Nyoka.
Nimeambiwa hapa.
Nyoka.
Hii jeuri nyinyi mnaitoa wapi?
Tumetoa wapi? Kwa mababu zetu.
Jeuri mnaitoa wapi?
Mababu zetu.
Lazima aishe baadaye.
Ndio maana yake.
Unaambiwa bwana Simba wa kawaida sana.
Simba lazima leo.
Iue nyoka.
Na wananchi wanakuambia bora wacheze na Simba kuliko hata IF.
Haiwezekani. UF mbona wanawachapa?
Eh?
UF mwenyewe wanapiga saruti.
Nimetoka kuongea na shabiki mmoja pale, wanakuambia walikaa wakakubaliana wawape motivation wana Simba. Basi wakaamua kubali wafungwe ile.
Haiwezekani washindwa.
Na unaambiwa, sikia hii nikwambie. Mayele bado goli moja tuwafikisha goli 50 tangu aanze kucheza Tanzania, na hili goli anakuambia leo ndo analichukua.
Haiwezekani leo hapati. Hapati.
Kwa nini asipate?
Inonga yupo. Inonga yupo pale.
Umekumbuka kilichotokea kwenye ngao ya jamii?
Hivi Inonga yupo, haiwezekani kupata.
Bro, wewe mbona umevaa jezi ya Azam?
Mi Azam.
Wewe ni Azam? Sasa mbona umemshika shabiki wa Simba?
Huyu ni mdogo wangu, jirani yangu.
Leo unasimama upande gani?
Leo mimi nasimama upande wa mdogo wangu. Ndio maana nimembeba.
Jitu lazima Jitu lazima
life. life.
Lazima life.
Mimi nataka tusikie wote kwa pamoja. Jitu lazima Jitu lazima Wana hawa ni wana Msimbazi wanakuambia jitu lazima life.
life. life.
Na sisi GNT tupo kuhakikisha jitu life. Amekuja. Amekuja. Amekuja sasa. Umetoka wapi?
Simba anakufa. Yeye anasema hivi, hakuna cha wapi wala wapi. Simba analia na anapigwa vibaya, kipigo cha mbwa mwitu. Kama Simba huyu.
Ngoja nimalizane naye narudi kwako.
Simba.
Kwanza unaitwa nani?
Nani mimi? Naitwa Peter.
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 Oh bwana, nini kinakupa jeuri kwamba Simba leo lazima afe?
Simba lazima leo afe.
Hapa ni Mkapa ujue.
Najua ni Mkapa.
Amekufa Mwarabu hapa.
Kama ni Mkapa mbona walipigwa na wale nani?
Roy ametoka kufa hapa saba.
Alipigwa na nani wale?
Ametoka kufa saba.
Walikula ngapi? Ngapi walikula? Simba walipigwa ngapi?
Tatu.
Tatu. Tatu ngapi? Tatu ngapi?
Sasa hiyo waseme.
Nikwambie kitu.
Ndio.
Haya ni maneno tu ya wakosaji kwa sababu nini?
Kamera. Ndio.
Kama wao wajanja wasingepigwa na watoto wadogo wachafu Ihefu. Watoto aibu, wachafu wadogo.
watoto Tuangalie kamera pale.
Sawa sawa na mtoto yule ambaye unamtoa kinyesi ndio sawa na Yanga. Sisi Simba ni tunajulikana
huko kwenye dunia ya mpira,
sio hapa majuu. Hawa leo tunawafundisha.
Bwana Simba yuko chuo kikuu bwana, umesikia
Simba? Simba anasema hivi, Simba ajulikane asijulikane, lazima akalishwe leo.
Bro, unasema ukizungumzia Simba?
Ukizungumzia Simba unakuwa unazungumzia taifa nzima.
Taifa zima.
Kwa sababu Simba inajulikana Kiafrika.
Naona kwa sababu hata hujavaa jezi ya Simba Yawezekana wewe ni shabiki.
kabisa. Mimi sijavaa lakini Simba. Kwa hiyo kama wale wanaokuwa wanajua kama wanaweza kupata magoli, leo mvua imenyesha wajue.
Ndio.
Kwa hiyo magoli yatakuwa mengi kuanzia 4 na 5.
Nani anapigwa sasa?
Yanga anapigwa.
Yanga anapigwa magoli matano.
Yanga
anapigwa goli zaidi ya 5.
Magoli matano.
Magoli
matano.
Hii Simba ya Joash Onyango ndio inaenda kuleta hii dhama leo.
Kwa nini kama imeenda Kaifani shindwa hapa itashindwaje kati imetoka nje? Itashindwa na hii dabi. Dabi. Hatuhesabu kabisa.
Hii Simba ya Shabalala.
Uchawi tumeufuta leo kwa mvua.
Unasema?
Mvua imefuta uchawi wote wa Yanga.
Kwisha habari.
Yaani mvua imemaliza uchawi wote wa Yanga.
Uchawi.
Sasa mvua kamaliza. Mvua imemaliza uchawi wote wa Yanga.
Kwisha habari.
Kwisha kabisa.
Uchawi wangu toka Njombe.
Toka Njombe.
Sawa. Nimeuleta.
Unasema umetoka na nini toka Njombe?
Na uchawi wangu Njombe.
Kwa ajili ya?
Kwa ajili kuwafunga Yanga. Kuwafunga Yanga na uchawi ninao. Nimepanda, ujue nimetoka Njombe, nimepanda gari gani? Nimepanda, nimekuja na ungo.
Ndio.
Nimetua Dar es Salaam kwa ajili ya kuifunga Yanga.
Bwana, mimi nasubiri anakufa ngapi Yanga?
Anakufa leo wastani 2 bila maelezo.
Uchawi umetoka Njombe kwa ajili ya kuja kumaliza
Uchawi huo umetoka Njombe. Uchawi hata akaja na ungo wa bibi yake ampigi mtu hapa. Wala anapigwa mtu hapa, anakaa mtu. Nikwambie hivi, uchawi huo umetoka nao Njombe, umetoka nao wapi? Mchawi awe bibi yako au wewe mwenyewe uwe mchawi au mchawi mkuu, unapigwa.
Inaisha.
Wewe
hapo hiyo.
Kama unapigwa na nani?
Bro, mambo vipi?
Mambo fresh kama.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga Afrika.
Wewe ni Yanga?
Mimi ni Yanga Afrika.
Leo mnakwisha.
Hapana, hamna kitu.
Taarifa nilizozipata hapa mnakwisha leo.
Wewe unasikiza mashabiki ambao hawajitambui. Unasikiza mashabiki ambao hawajitambui.
Yanga haiwezi kufungwa na Simba. Kwa kuweka mpira chini Yanga haiwezi kufungwa na Simba.
Haiwezi kufungwa na Simba.
Yaani ukiona Simba akamfunga Yanga ni mambo yao ya usanii usanii tu, lakini Simba hana kikosi msimu huu cha kuifunga Yanga.
Lakini nyinyi lazima muhakikishe mnamaliza leo.
Dakika 90 tutakuwa tushampiga goli mbili.
Je, ulikwisha?
Dakika 90 atakuwa shakula goli mbili.
Mnaikunja kunja, weka kwenye mfuko.
Dakika 90 atakuwa shapigwa goli mbili bila.
Je, ulikwisha?
Simba hana kikosi cha kuifunga Yanga blaza, nisikize mimi.
Je, ni Beleke unaambiwa amekuja kuleta dhahama leo.
Beleke anafunga na Dodoma Jiji. Mchezaji mkubwa unatakiwa uamue mechi kubwa. Umeona?
Unasema?
Beleke ni mchezaji wa timu ndogo za kawaida. Anatakiwa mchezaji mkubwa aamue katika mechi kubwa kama Fisto Kalala Mayele.
Mwamba huyu.
Mayele katika timu zote za Tanzania zote kazinyoosha. Kuna timu gani mtu wa Simba aje kuniambia haijafungwa na Yanga?
Simba kwenye ligi hajafunga. Mayele hajamfunga Simba kwenye ligi.
Hasa akisema hivyo atakuwa na bagua gesti kwamba gesti hii siendi, gesti hii naenda. Kufungwa kufungwa tu. Kufungwa kufungwa tu.
Elfu shooting hajaguswa na Mayele.
Simba yani mtu wa kwanza kuifunga nchi hii timu ni Mayele, ndio wa kwanza kuifunga Simba.
Lakini sio ligi.
Anaingia Tanzania timu ya kwanza kuinyoosha ni Ukisema ligi, Simba ilikuwa Simba nyingine.
Sio ligi. Ile ile ya kina Joshua.
Simba ni ile ile. Unaona?
Kwa hiyo sio kucheka, sio kulia, zote ni kelele.
Kucheka na kulia zote kelele. Nakwambia ndugu mtangazaji, itakapomalizika dakika 90, kama utabatika kunitafuta, nitakuja kukueleza kwamba Simba kwa kuweka mpira chini hana uwezo wa kuifunga Yanga.
Ndio. Ndio. Mimi nitakutafuta. Kofia nimeiona hii. Ndio. Lakini usinitoroke.
Siwezi kumkimbia.
Usinitoroke mimi.
Yeye ndo kaandaa mechi.
So, ya.
Na hao nakwambia mvua, hayo mambo ya kizamani. Zamani timu zinaenda Zanzibar, zingine zinaenda Morogoro. Saa hizi watu wanasajili. Saa hizi watu wanajiandaa kwa kusajili.
Kuna kina Mutambala.
Huyo hatari, huyo anaitwa waziri wa maji huyo.
Mutambala.
Waziri wa maji huyo.
Kuna Kennedy.
Ndio maana maji yamekuja leo.
Kuna Ibrahim Abdalla.
Wanasema wao wakiona mvua sio nini, hayo mambo ya kishamba hayo. Dunia ishabadilika. Hii karne ya 21 hii.
Ndio.
Hawa wakiingia mziki wa Yanga.
Mpira?
Wakiingia mziki wa Yanga leo.
Mpira?
Mpira ni mchezo wa hadharani, hauchezwi vitabuni. Mpira ni uwanjani.
Mpira uwanjani.
Ndio soka la Yanga wote nafikiri mnalifahamu.
Ndio.
Ni soka la kiwango cha juu, soka la kiwango.
Akufa mwana
Hata shabiki unaondoka umeridhika kwa soka la Yanga. Huwezi ukaja kuitizama Yanga ukaondoka na kinyongo, lazima uondoke umefurahi.
Kwa hiyo leo kelele zote za mashabiki tunazikunja kunja, mashabiki wa Simba tunaziweka mfukoni.
Tushawamaliza, tushawamaliza.
Kwisha habari.
Hakuna kushindana na sisi. Hatuna kushindana na sisi.
Kelele zote kwisha habari.
Hakuna.
Tukiamka kesho stories zinakuwaje?
Kuna mtu atapita kama ngoma.
Tangu nipoteze mechi na IF, nimecheza mechi hizo 12, nimekusanya alama 36. Sasa tuwaulize hao wenzetu katika mechi 12 wamekusanya hizo alama 36 kama mimi.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nitakutafuta baadaye baada ya mechi.
Sawa, siwezi kukimbia.
Bwana, shukrani sana.
Sawa.